TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Hakika hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kiwanja ni kimoja tu siku ya leo tarehe 30 kamili kabisa, tarehe 30 ambayo watu wengi wa Temeke wamekuwa wakisubiria, hasa viwanja vya Tazama pale hapa maeneo ya Mgeni Nani. Kumbuka kuwa Mgeni Nani ni sehemu moja tu, viwanja vya Tazama, na mgeni hatajulikana siku ya leo, mgeni hatakuwa ni nani. Siku zote watu hawajui mgeni nani, mgeni nani. Leo tutajua mgeni ni nani siku ya leo pale katika viwanja vya Tazama. Firdaus TV tutakuletea mubashara kabisa, tutakuwa mubashara kabisa, utakuwa unaangalia kitu ambacho kinachofanyika wakati huo, na wakati huo huo tunakuletea katika chaneli yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Mimi kama Heri Mpinga nikiwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Director Awadhi, tumedhamiria kukuletea jambo kubwa kabisa siku ya leo, na hapa tulipo tutazungumza na watu wawili watatu wanaotokea maeneo haya, wanaotokea katika viunga hivi hapa kwa ajili ya kumsubiria mume wa wachawi Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Wengi wanapenda kumuita Gogo Bahari kwa ajili ya kufanya mambo yake makubwa kabisa aliyofanya sehemu mbalimbali Tanga, Tabora, Bukoba, Singida na sehemu nyingine nyingi ambazo alizokuwa anafanya vitu vikubwa kabisa kule. Watu wa huku wamekuwa wakimtamani sana aje sehemu husika, lakini leo wamepata bahati kubwa sana kumshuhudia Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, mume wa wachawi. Hapa mgeni nani? Mgeni atatambulika leo, atakuwa mgeni nani? Ile maswali ya kujiuliza mgeni nani, leo tutamjua mgeni ni nani. Na mmoja ya wenyeji ambao tuliwakuta hapa maeneo ya Mgeni Nani leo, daktari ametuambia jina la Mgeni Nani litafutika, maana mgeni atatambulika ni nani. Sasa tumekutana na dada yetu hapa. Dada wengi sana wanamfahamu wakiwa katika video vixen ya Diamond Platnumz, lakini leo tutazungumza kwa upande wa pili. Wengi wanamfahamu kama Zuwena. Zuwena, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mzima lakini?
Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Sawa, leo tumekukuta ukiwa umeshikilia kile kipeperushi cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Tukasema ngoja tuongee na dada Zuwena hapa. Kwa nini amekishikilia kipeperushi na hataki kukitupa?
Yaani tu huwezi amini jinsi ninavyojisikia na jinsi nilivyoshtuka kupata huu, yani ujio wake yeye. Sheikh Sharifu, mtu wa Firdaus, kijana mdogo. Lakini da, yani siamini kama kweli anakuja huku leo. Ni kama hata anashika hata picha yake hii kama unavyoona hapa. Yaani nampenda, nampenda, nampenda tena. Yaani nampenda, sijui nisemeje.
Sawa, unasema sijui usemeje maana unashindwa paka kuzungumza, lakini wewe umeanza kumsikia habari zake au kumjua huyu kijana ukiwa wapi? Yaani au una muda gani tangu uanze kumsikia huyu kijana na kutamani huduma yake?
Yaani ni muda mrefu sana. Nikisema muda, yani ni muda, yani zaidi hata miaka 3 toka naanza kumsikia huyu kijana, ni muda mrefu, zaidi ya miaka 3. Ila nikatamani ni siku gani ambayo nitamuona, anapatikana wapi? Na kuna muda nilisikia tu ameenda Tanga, sio muda mrefu sana tu yupo Tanga. Tanga. Wiki moja hivi imepita. Kila sasa Tanga au si niende Tanga? Kwa mtu nikaongea naye, nitamani hata kwenda Tanga, lakini akasema hamna, vumilia tu.
Ulitamani mpaka kwenda Tanga kwa ajili?
Nashukuru Mungu jana nikaongea naye video call. Nikamuona live vile kumuona.
Mashallah, ulijisikiaje siku ambayo unazungumza naye?
Nikasema si anioe jamani.
Na bila shaka namba ulichukua kwenye kile kipeperushi chake.
Namba nilipewa na mtu kabisa, namba toka kwa kipeperushi.
Ah, okay, kuna mtu ambaye
Nilichukua namba, nikampa namba, nilivyoongea naye na nikapewa namba, nikaongea naye vizuri jana. Nikamwambia jamani, si unioe tu jamani.
yamekuwa hayo tena.
Lakini kijana ni mzuri, afu kijana ambaye ni mcha Mungu, kijana ambaye ukiwa naye karibu utateteleka chochote. Si sasa si ndio mtu mzuri kuwa naye na wewe.
Mume wa wachawi anaitwa, lakini mume wa wachawi tafsiri yake wake zake ni wachawi. Sasa na wewe unasema unataka ujiweke hapo, pamekaaje sasa?
Sita sasa wachawi hao mimi nikiwa kwake yeye naamini sita, yani wachawi hatanisogelea. Yaani sijui nikwambiaje, yani jinsi nilivyopitia mambo mabaya na hivi najua anakuja yeye mtangazaji. Yaani tasijui tu.
Haitakiwi kulia. Sikiza Zuwena. Sasa daktari anakuja leo katika viwanja vyako kabisa mtaani kwako Dazu. Dazu hapana, haitakiwi kulia, tunatakiwa tuzungumze na tushukuru kwa sababu leo yule mkombozi anaingia katika viwanja vya Tazama pale ambapo wewe ni jirani na pale. Sasa kitu gani ambacho hasa unasema Sheikh Sharif yule pale anakutazama sasa hivi? Nahitaji kitu hichi, nahitaji kitu hichi unifanyie kutokana na mazito ambayo unayopitia. Pole sana kwa unayopitia.
Nashukuru Mungu, lakini naamini kila kitu kitakwenda kubadilika, kila kitu kitaisha kupitia yeye. Mimi ninachomwomba tu Sheikh Sharifu, naamini utakuwa unanisikia na unajua nini napitia. Naamini anajua nini napitia. Mimi naomba tu anisaidie. Mimi nahitaji tu maombi yake tu, nipate tu dua lake. Sitaki kitu kingine zaidi ya maombi yake. Naamini kupitia maombi yake atakayoniombea yeye, mimi mambo yangu yote yatakwenda kurudi kama zamani.
Ndio.
Mambo yako yataenda kurudi kama zamani. Unahisi ni husda au mambo ya uchawi? Kwa sababu katikati hapa kila mtu alikuwa anakuzungumzia wewe Zuwena, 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 ulikuwa juu sana, lakini wewe mwenyewe tunazungumza na wewe unasema kuwa mambo yameshuka. Hii inatokana na nini? Ni husda, uchawi au unahisi kuna vijicho ambavyo watu wanakutazama vibaya?
Ya, mimi naamini tu ni usda, uchawi. Hata kama kuna kikitokea kitu chochote cha kazi, nikifanya kazi, yani simalizi, lazima tu itaishia njiani. Lakini jana ameniahidi kitu, ameniambia nafika huko kila kitu kitakaa sawa. Mimi naomba tu aniombee. Yaani nitashukuru.
Unaomba kuombee, utashukuru. Lakini Zuwena, haya ni maji ya Fatu Jasadi, ni maji tiba, ni maji ya ufunguo. Haya maji ukitumia unafunguliwa papo hapo. Wewe haya maji nadhani umechukua ndani ya gari yetu hapo, gari ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Haya maji ulishawahi kuyatamani labda au ushawahi kuyaona sehemu?
Ya, niliyaona kuna mtu alikuwa ameposti nikayaona. Ya, nikasema lakini unajua kila siku unasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Marhaba, mashallah. Hii hapa ndo nembo kuu hapo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ndio.
Ya, amina, nashukuru sana. Naamini kupitia haya maji mambo yangu yatakwenda kubadilika na watu watakuja kuona vitu mafanikio kutoka kwangu. Yes.
Wito wako labda kwa watu wa huku, watu wa Mgeni Nani?
Ya, mimi wito wangu kwa watu wa huku Mgeni Nani, mimi na yani waitikie wito. Naamini watu wengi sana huku Mgeni Nani wana shida nyingi, wengi sana wana shida nyingi, wanapitia mambo magumu. Kwa hii fursa iliyotokea upande wa kwetu sisi Mgeni Nani, waitikie wito waje, mimi watasaidiwa na huyu kijana, atawasaidia shida zao zote. Yaani wasiwe tu watu ambao ni unajua watu wengine kuwa waamini mpaka wale mtu mwingine amemtendea kitu. Sasa mimi nataka waje wajione wenyewe. Na pia wenye shida, naamini kuna wagonjwa wako nyumbani, wagonjwa wengine wanaumwa, hawajiwezi kutembea. Si kila anayeumwa anaumwa ugonjwa wa yaani ni Mungu ameamua. Na hakuna ugonjwa ambao Mungu anaamua mtu ampe mateso mja wake, si ndio eh? Kwa mimi nawaambia waje wapate dua. Kuna maji pia haya. Amesema kama kwako ulali una shida yoyote, kupitia haya maji utakwenda kupokea uponyaji wako. Kikubwa tu ni nini unaamini. Ya, imani yako ndio itakupeleka sehemu sahihi, itakuponya. Ya, mimi naamini mimi ninakwenda kupokea uzima wangu na nishapata, sio ninakwenda, nishaponywa, nishapata mahitaji yangu nishayapata.
Mashallah.
Ya, naamini hivyo kupitia huyu kijana.
Sawa. Unaamini hivyo, sawa. Lakini daktari hapa kwa mujibu wa ratiba inasema kuwa atakaa wiki moja tu, na tunakumbuka tulienda Tanga tulikaa siku 3, lakini watu wa Tanga wakasema tukae hata mwezi, watugia ofa hata ya mwezi tukae. Lakini pale Singida watu wa Singida walisema bwana tunawapa miezi 3, lakini sisi ratiba yetu ilikuwa siku 4 pale Singida. Hapa wewe ungetamani shehe akae muda gani? Kwa sababu shehe hapa ratiba yake kwa mujibu wa ratiba inasema ana wiki moja tu ya kukaa hapa.
Kwa mimi mujibu wangu natamani akae hata miezi mitatu miwili, akae awepo tu huko, awepo kutokana na mambo ya huku kwetu, uchafu ni mwingi.
Kuna huko ushirikina upo?
Huku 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 hatari baba.
Ushirikina? Mgeni nani? Kumbe kuna ushirikina.
Jina yenyewe sikia mgeni nani? Huku ni shida.
Na yeye amesema kabisa leo mgeni atajulikana ni nani.
Na lazima ajulikane. Mimi nataka mgeni ajulikane ni nani. Ndio maana naomba dua sana huko alipo aje. Nikamwambia jana usije ukaumwa hata ukucha ukakuuma.
Ndio.
Ili afike tu huku.
Da, bwana huyo ni Zuwena ambaye amezungumza hapa, amesema kabisa leo anamwombea dua shehe, anamwombea afya tele, awahi kufika hapa kwa sababu anamsubiria kwa hamu akiwa ameshikilia maji ya Fatu Jasad. Unaruhusiwa kunywa, unaruhusiwa kunawa.
Kwanza hata ninywe kwanza haya maji kwanza.
Embu yanywe kidogo.
Ngoja nianywe na anywe haya maji.
Sawa, sawa. Embu yanywe, nuia kile ambacho unachojisikia kinauma. Huyo ni Zuwena Platnumz ambao wengi wanapenda kumuita hivyo, na yeye ndo amejulikana hivyo kutokana na nyimbo ya Diamond Platnumz ya Zuwena, na Zuwena mwenyewe ndo huyo hapa akinywa maji ya Fatu Jasad, brandi kubwa ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Zuwena leo anasema hakai mbali, shehe anapokuja paka anapondoka. Unategemea kumpokea kwa mapokezi gani leo Sheikh?
Yesu nimpokee. Yaani kama akija ni akisi kukumbatie wewe, sijakaa kumbatie langu, yaani nimshikilie nimkumbatie hivi si.
Ni yeye. Unaweza ukanifanyia hata mfano mimi.
Nichukue upako wake ule. Wewe nikishika mfano wako wewe nitakuwa nani, nitampa nani ule.
Basi usitaje tena nani. Bwana huyo ni Zuwena ambaye tumemaliza naye tunazungumza. Zuwena nenda kapumzike. Zuwena kutokea Mgeni Nani, na leo Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri amesema mgeni atatambulika leo siku ya hapa hapa pale maeneo ya Tazama, viwanja vya Tazama pale Mgeni Nani. Mimi naitwa Heri Mpingashari, tunaendelea kuzungumza na watu wa Mgeni Nani wakizungumza mawili matatu kuhusiana na ujio huu mkubwa wa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa na wahadhiri wenzie wengi kuliko leo. Hapa patafunguliwa na mambo makubwa yatafanyika hapa katika viwanja hivi vya Tazama Mgeni Nani. Twenzetu.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.